Okay, hii ni nyingine ama mpya kabisa kutoka kwa msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, Amber Lulu, ambaye amekuwa kimya kidogo kwa muda, lakini leo ameweza kuibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story amemposti Zuchu na ameandika maneno ambayo watu wamebaki kushangawa na kitu ambacho Amber Lulu ameweza kukiandika kupitia Insta story yake hiyo. Kama unavyoona, ameposti picha ya Zuchu na ameandika haya maneno: nimegundua kitu, Zuchu ana uzuri wa asili. Na kauli kampa mam, kafundwa huyu, naomba kungwi jamani, nikae kama wiki mbili hivi. Yaani Amber Lulu anamsifia Zuchu kwamba Zuchu jamani ana uzuri wa asili, lakini pia sio tu uzuri, na kauli pia thabiti ameweza kuitoa kwa mama yake Khadija Kopa. Tunafahamu kwamba ni binti ambaye ni mrembo wa asili, lakini pia ana kauli nzuri kwa sababu ni mtu ambaye hajibishani kwanza ovyo na watu, tunajua hilo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anafanya sana mambo yake, hajali sana mambo ya watu wengine, umeona? Kwa hiyo Amber Lulu labda ameweza kuliona hilo na kuweza kuandika hii caption kupitia Insta story yake, na ameandika kwamba yeye anaomba pia aweze kupigwa somo na Zuchu, yani kungwi, kwa japo wiki mbili tu aweze kujifunza mambo mengi kutokea kwa Zuchu. Sasa Amber Lulu hatujui kama anamaanisha ama naye tu ametaka labda kutrend kupitia mitandao ya kijamii, lakini hii ndiyo post ambayo Amber Lulu ameweza kuiposti baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu kwenye masuala mazima ya kuongea vitu. Unajua Amber Lulu pia waga na mambo yake mengi sana, lakini sasa hivi since ana mtoto wake ametulia, labda anaendelea kulea, haoni kama kuendelea kufanya dramas kwenye mitandao kuna faida. By the way, pia kuna ngoma ambayo ameiachia inaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, especially pale Instagram, inaitwa Uchawi Upo, na kama hujaifuatilia pia unaweza ukaifuatilia ili uendelee kuenjoy mziki kutokea Tanzania. Mimi nimekuletea hiyo hapo ya Amber Lulu. Mimi naitwa Lee CK, your daily host. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe hapo, basi share video hii pia ili uweze kupata habari na burudani, bila kusahau matukio kila tunapoyapata kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi niseme shukrani kwa time yako.